Mtoto. Dhambi zote Bwana futa, niwe mtoto. Bwana safisha moyo wangu, dhambi zote Bwana futa, niwe mtoto. Dhambi zote Bwana futa, niwe mtoto kama mwanzo. Tupe moto, umba upya, finyanga tena utu wangu wa kale wote uondoe, utu wangu wa kale wote uondoe kama mwanzo. Tupe moto, umba upya, finyanga tena utu wangu wa kale wote uondoe, utu wangu wa kale wote uondoe.
Basi kwa wakati huu mzuri, ningependa kumkaribisha aliyejiandaa kwa ajili ya somo la afya ya mtoto. Raha ya mtoto.
Nimekosa, naogopa kusema ukweli.
Opa.
Nitaadhibiwa.
Bwana atakupa uzima. Hebu tuombe kwa pamoja.
Yesu nisaidie niweze kusema ukweli. Nimeelewa na nitaenda kusema ukweli. Sote tujitoe kwa Bwana.
Ilolo Net Event. Ilolo Net Event. Salama hatimae. Asante sana, na hii ni siku nyingine tena.
Mungu ameruhusu watoto wake kukutana katika viwanja hivi na kuendelea kujifunza chini ya miguu yake. Hapo jana tulikuwa na somo zuri ambalo lilikuwa linaeleza namna gani ambavyo tunaweza tukawa karibu na Yesu kila wakati. Na leo tutakuwa na somo zuri lenye kichwa kinachosema najitoa kwako Bwana. Najitoa kwako. Asante sana wale watangulizi wangu waliotangulia kwa kisa kifupi namna ambavyo mwenzetu tumeona alikuwa na woga, na hatimaye mmoja kati yao akauliza, kwa nini unaogopa? Na wametoa somo zuri linalotuonyesha ya kwamba namna gani tunaweza tukawa salama au tukawa na furaha tukimsogelea Kristo. Tukiwa karibu na Yesu anaweza kutufanya tusiogope. Na somo letu la leo limejengwa hasa katika kile kitabu cha Mithali 3 na ule mstari wa 5. Neno la Mungu linasema katika kile kitabu cha Mithali sura ya 5, neno la Mungu linatuambia, kitabu ni Mithali sura ya 5, neno la Mungu linasema, Mithali 3:5, neno la Mungu linasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Na hiyo ni Mithali 3 ule mstari wa 5. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba tunapaswa kuhakikisha tunamtegemea Bwana, tusizitegemee akili zetu wenyewe. Watoto, watoto, aha, tumeona wenzetu namna ambavyo walikuwa wametupatia kisa kifupi cha namna gani ambavyo tunaweza tukamuomba Mungu na akatufanya tuwe majasiri, akatufanya tusiogope. Nini ambacho tunaweza tukajifunza katika kisa hicho walichotupatia wenzetu? Niwaulize watoto, nani ambaye amewahi kuogopa? Tunyoshe mkono ambaye anasema mimi nimewahi ogopa. Ehe. Mliogopa nini? Mlikuwa mnaogopa nini? Yesu wangu. Mmoja amesema alikuwa anaogopa chooni na kunatisha. Wakati fulani giza hututisha, lakini wakati fulani rafiki zetu hututisha. Sehemu pekee ya sisi kuweza kukimbilia ni kwa Yesu peke yake. Tunajifunza kuwa kujitoa kwa Bwana hutusaidia. Kama watoto tukijitoa kwa Bwana atatusaidia, atatufanya kuwa majasiri na hatutaogopa tena. Lakini tunajitoaje kwa Yesu? Watoto wazuri, tunajitoaje kwa Yesu? Tunajitoa kwa Yesu kwa kuomba. Kama hatutaomba hatuwezi kujitoa kwa Yesu. Tunaweza tukasema ya kwamba sisi hatuogopi, lakini wakati fulani tukitishwa na vitu ambavyo ni vya hatari tutaogopa na hatutakuwa na sehemu sahihi ya kuweza kukimbilia kwa sababu hatujatambua ni sehemu gani ni salama. Mtoto akiwa na mama yake wakati wa kuvuka barabara, akishikwa mkono hujiamini na hatimaye akivuka barabara salama hufurahi kwa sababu alikuwa mikono salama ya mama yake. Na sisi pia tukiwa mikononi mwa Yesu tutakuwa salama daima, hatutaogopa chochote. Tutajitoa kwa Yesu. Kujitoa kwa Yesu kunamaanisha nini? Kujitoa kwa Yesu kunamaanisha kumwamini. Kujitoa kwa Yesu kunamaanisha kusikiliza sauti yake.
Tunasikilizaje sauti ya Yesu? Kanisani walimu wanatufundisha. Mwenzetu mmoja ametuambia ya kwamba mwalimu kanisani alitufundisha ya kwamba tukijitoa kwa Bwana atatupatia nini? Ujasiri. Atatupatia nini? Ujasiri. Na Yesu pekee ndiye anaweza akatupatia ujasiri. Lakini kitu kingine ni kufanya mema kila siku. Kufanya mema kila siku. Tukifanya mambo mema kila wakati tutakuwa majasiri. Lakini pia Yesu anatuambia kama watoto wote, hebu tuseme neno hili pamoja. Watoto, tuseme hivi: Yesu niongoze. Turudie tena, Yesu niongoze. Wewe mtoto ambaye unatufuatilia huko nyumbani, na natumaini pia na wewe umesema kauli hii, Yesu niongoze. Peke yetu hatuwezi. Yesu pekee anaweza akatuongoza kuyafanya yaliyo mapenzi yake, kufanya mema, kutii na kusikiliza sauti yake. Lakini pia tunapoenda kuhitimisha somo hili, watoto kila siku tunapaswa kusema ya kwamba Yesu najitoa kwako. Hebu sote tuseme Yesu najitoa kwako. Yesu najitoa kwako. Tukijitoa kwa Yesu tutakuwa salama na hatutatishwa wala kuogopeshwa na kitu chochote. Tuombe. Yesu mpendwa, rafiki yetu, tunasema asante kwa namna ambavyo umeendelea kuwa karibu yetu. Ni watoto wadogo, lakini tunakutegemea wewe. Peke yetu hatuwezi. Tutapokumbwa na magumu na majonzi mioyoni mwetu, tutakuita wewe. Peke yetu hatuwezi. Kwa saa huu tunajitoa kwako. Utusaidie tuweze kuwa watoto bora, watiifu na wasikivu. Wazazi wetu wanapotuonya tukawasikie. Wanapotufundisha kuishi mapenzi yako tukatii. Na hatimaye utakaporudi mara ya pili tukawe ni kundi bora na zuri tutakalofurahi na wewe milele. Tunapohitimisha kipindi hiki wasaa huu, hapo kesho utukutanishe tena kwa ajili ya kuendelea kujifunza miguuni pako. Tunaamini utatukutanisha tena sawa sana mapenzi yako. Naomba nikiamini kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
Nasemaje kanisa? Basi kwa wakati mzuri ningependa kuikaribisha kwaya ya watoto.
Eneza imani na wenzi, nitaieneza bila shaka. Mashujaa